So morning CHPs. Leo CHPs wa Nairobi wamepigwa na butwaa, like venye nilikuwa nimewaambia tu mapema. Kuna video nilimake nikawaambia like government, like 2 weeks ago niliwaambia government ya Nairobi County ita switch kuwalipa from Cooperative to SIDIAN Bank. And true to my words, niliwaambia 2 weeks ago, unaona. Kuna video nilipost 2 weeks ago nikawaambia ita happen hivyo, unaona. And many of them waka criticize, wakaanza, "Oh, unasema kama nani? Oh, uliandikwa kwa county government? Oh, ni nini?" So leo wakilipwa, unaona, leo wakilipwa wamezoea wanalipwanga na Cooperative Bank, but unfortunately ama ni fortunately ama ni what, wamejipata wamelipwa na SIDIAN Bank, unaona. Like SIDIAN Bank ndio imekuja ikaamua kuwalipa leo, and the CHPs were not happy at all, unaona. From Cooperative Bank to SIDIAN Bank, alafu hiyo SIDIAN Bank inakata transactional costs, unaona. Hizo costs ni za 40 shillings. CHPs hawajazoea kulipa 40 shillings, hawajazoea kukatwa 40 shillings, wamezoea kulipa pesa yao yote. Hadi unaona Edwin Sifuna, hadi Edwin Sifuna hajafurahia hiyo story ya government kuswitch from Cooperative to SIDIAN Bank. Anasema the health facility of Nairobi have been banking with Cooperative Bank, a tier 1 bank with a solid history and a reputation. How you wake up one day to direct all of them to move to a tier 3 bank cannot be explained any other way than that is corruption. That is corruption at play, unaona. Like Sifuna mwenyewe alishangaa, like SIDIAN Bank ina rank huko chini kukicompare to Cooperative Bank, but Nairobi County iliamua kuchukua SIDIAN Bank kama its primary ama kama its principal account, iko inafanya nayo transactions zote na ikaforce kila mtu switch to that account, unaona. Hadi history ya CHPs, kuna blogger fulani anakuanga Twitter. Unajua Twitter ndo vitu zo trend haraka. Twitter ni X, unaona. So kuna huyu jamaa anaitwanga Cyprian Nyakundi. Yeye akina Maverick huko akina nani, hao ndo wanakuanga watu influential huko, unaona. So yeye pia amepost history ya SIDIAN Bank na anasema like SIDIAN Bank imeamua kurob CHPs, unaona. CHPs wamekuwa robbed their money and SIDIAN Bank inawakata 40 shillings of which hawajakuwa wakikatwa. Juu CHPs kwa engagement letter yao waliandika wanafaa kuwa wanalipwa 3500. Engagement letter kwa CHPs ni kama basically a contract between the county government and the community health promoters, unaona. So CHPs walisign kwa hiyo engagement letter watakuwa wanalipwa 3500 stipend Kenya shillings, unaona, every month, unaona. Then all of a sudden government imeswitch from Cooperative Bank to SIDIAN Bank, watu wameanza kuona 3460 and people are really really mad, unaona. Like hadi niko na posts za CHPs hapa wakiongea, unaona. Like hii story haijafurahisha CHPs wengi Nairobi, unajua hawajazoea kukatwa. Unlike the other counties wenye wamezoea kukatwa every now and then their money, unaona. So CHPs had a lot to say and I want to share the conversations they were having hapa kwa screen, at least mwenye itafikia ifikie ajue these people are really really mad, unaona. So nataka niweke hapa hivi screenshot ya group moja na kuanga ndani ya community health promoters ya chairpersons wa Nairobi, unaona. So kuna mtu anasema we demand fair remuneration as health workers and we must be informed on any deductions, any sudden deduction now and in the future. We are CHPs and we do not and we do our work faithfully. This many years we deserve respect, unaona. Like CHPs wanafeel wamekuwa disrespected, ile yenye unapata pesa yako imekatwa without even you being involved ama being notified, unaona. Like unaamka tu unapata fwa 40 bob imeenda, 40 bob worth of sukuma, 40 bob worth of mandazi ya escort asubuhi, 40 bob worth of vitu tu mingi unaweza buy na 40 shillings, unaona. So jamaa anasema the 40 Kenyan shillings to be returned immediately, unconditionally and unconditionally. Unaona, we don't work to finance anyone or organization at Honorable Johnson Sakaja. Unaona, we have reached our elastic limit at Judy Macharia.
We cannot continue with this unfair remuneration whether passed by county assembly or not, unaona. Then kuna mwingine anasema, so kuna mwingine hapa aliamua kuattack CHP mwenzake, unaona. Like there's this CHP mwenye alisema hii ni chakula ya bank. Akisema hivyo anamaanisha hiyo 40 shillings yenye ilikatwa, anasema hii ni chakula ya bank. Naye mwenzake hakumweka akamwambia team praise and worship continue. Akisema praise and worship anamaanisha like kuna wale watu wanapenda kujipendekeza, wanapenda kusifu kitu haifai kusifiwa, unaona. Team praise and worship continue. Keep on with the noble work. Hapa mbele lazima tutalilia kwa choo, unaona. Like huyu anajua tu vizuri like once vitu zimeanza kwenda mrama na mkose kuongea ama muendelee kujifanya wazuri, the more zitazidi kwenda mrama. So ili when you see a mistake imefanyika earlier, you point it out. And CHPs this whole time walikuwa wanashangaa where are their leaders? Kuna a lot of people wanasemanga ni leaders, ward reps, nini nini, national leaders, county leaders. And the CHPs wako wanaona wakiongea, unaona. And the CHPs got really really mad about the story, unaona. Another screenshot ndo hii hapa hivi inasema, I need my balance. Branch manager should know this, unaona. When I go to the household, it's me who knows what I encounter there, not SIDIAN Bank management, unaona. SIDIAN Bank management inakula pesa yake na ikienda kutembea kwa households, yeye ndio anajua Kenya pitia. Ujumbe ufikie Sakaja. Maybe hajui SIDIAN Bank wanafanya hii kitu, unaona. Please wakubwa wetu, this must be known by Sakaja immediately, unaona. Bank iwache kutuchezea our medulla oblongata. Bank iache kutuchezea our medulla oblongata is still smart. Sasa hapo sijui kile anamaanisha, but mimi kile najua anamaanisha ni medulla oblongata, like anajaribu kusema their brain is still working, their brain is still functional, their brain is bado ni watu wanatumia akili, unaona, like huwezi ubebe akili, unaona. So wanasema like pesa zao zirudishwe, hao sio wafala, unaona. Like the 40 shillings imeleta a lot of chaos among CHPs. Na mimi for the first time sijaona CHPs wamekasirika hiyo design, unaona. Like CHPs wameamua iende sana, unaona. Kama wameamua kuguza pesa yetu iende sana. Juu funny thing, CHPs wako na a very minimal stipend compared to other workers wa county government. CHPs ndio wanakuanga the lowest paid. Even mtu wa kazi mtaani anashinda CHP. CHP analipa 3,500 per month, kazi mtaani analipa 5,000 sijui per 10 days, unaona. Kuna ingine inasema you have received nini, alafu mwingine anasema mangana matinyo, like kwani yeye ni Kiluhya. Mangana matinyo inamaanisha mambo ni magumu, unaona. And then amesema SIDIAN Tawe, eh? I signed engagement letter to receive 3,500, not 3,460. No. In capital letters, unaona. Then kuna mtu hadi ame like, ame react na love emoji kwa hiyo text yake SIDIAN Tawe, unaona. Like SIDIAN imekuwa imekatalika tu mara moja, unaona. There's this wave yenye imeamka tu mara moja, like kila mtu ameamua SIDIAN haiwezi make, SIDIAN haiwezi make, SIDIAN haiwezi make. Like CHPs wamekataa hiyo mchezo mbaya sana. Si kwa dhani inaweza kuwa a big issue hivi, unaona. Then after a few kupush and pull hapa na there, hapa na there, the head of CHPs, mkubwa wa CHPs, like representative wa, like acha niseme representative wa CHPs Nairobi, Adagala mwenyewe akasema, hello, it's not even practical in the first place to be handed over to a bank we are not aware of, unaona. No communication whatsoever, unaona. Since the leadership we are having a meeting kesho, we shall make it one of our agenda. Fellow comrades, stay patient. Like Adagala amesema kesho wako na meeting ya wakubwa, like representatives wa Nairobi, so they're having a meeting. Na juu kesho wako na meeting, they will make it their first agenda. Like how comes wamekuwa transferred kutoka Cooperative Bank hadi hiyo bank ingine na wakakatwa 40 shillings transactional cost. So let's see itaendaje. Another screenshot inasema aje? Mbona 40 inakatwa na huwa hatutumii ya kutoa? Hii sio jambo nzuri. Linapaswa tujue ni SHA tunalipiwa na hiyo ama ni pesa ya uzeeni tunasave ama inaenda wapi? Like hiyo 40 bob wanauliza ni SHA ama hiyo 40 bob ni pesa ya NSSF? Waambiwe vizuri ndio wajue kunaendaje. Mwingine anasema why are they doing this to us? Unajituma hadi unatumia your own resources. Si poa at all, I swear. Unaona? Like hata mimi na support this statement very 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 wholeheartedly, unaona, 100%. Like CHPs wakiendanga hapa kwa field wanatumianga hadi pesa zao kutoka kwa mfuko. CHPs use their own resources to make sure that their households are okay, their duties have been completed, but CHPs hawakuangi appreciated enough. Unaona, the unsung heroes. CHPs kazi yao inakuanga huku nje ni kusifu tu. CHPs ni wazuri, CHPs ni wazuri, but nobody is ready to appreciate them in terms of support, unaona. Hii mambo CHPs hizi kula sifa like ni CHP ni mzuri, CHP nini, hapana. Let's support our CHPs. Unaona? Mwenye itafikia ifikie. Me I'm just representing whatever the people have said, unaona. So another screenshot inasema it's a high time we wake up, otherwise tutarudishwa kwa 2000 shillings, unaona. Jamaa anasema ni either sasa wote wachangamke mapema ama turudishwe kwa 2K, unaona. Mwingine anasema what has happened to our stipend? We signed an agreement of 3500. Why deduct it to 3460? Our governor should answer. Like Sakaja utajibu aje? Hehe, afadhali kucheka badala ya kulia. Wehe. Ati wanakata ya nini? Mwingine anasema hapo wanakata ya nini? Sakaja one term, unaona. Wengine washaanza like the chaos is more than it. Like hizi ni screenshot tu kidogo nimecapture, unaona. Mwingine anasema true, twende maandamano. Mwingine anasema maandamano is on the way to, ati maandamano is the way to go, kwani iko nini? Mwingine anasema tunaenda lini, unaona. Like the psych, the tension is building, there is power of anger, unaona. Watu wako tu na hasira na wajui wataitolea kwa nani, unaona. So hii kitu ya 40 shillings kukatwa imewatrigger vibaya sana. SIDIAN Bank hawakuwa wanaijua pali imeingililia na waona, but I had told them earlier. So hii screenshot ingine inasema aje? Yes, one term. Sakaja ame, eh? Na wanakata ya nini? Mwingine anauliza wanakata ya nini? Ambieni Sakaja ni one term, unaona. Na mwingine akakuja hapa chini akasema yes, one term. Na mwingine akakuja akasema hatuwezani na SIDIAN, tunawezana na KCB ama Cooperative Bank. So kama Sakaja ni mtu wa kusikiza watu na hupo amesikia hiyo. Mwingine naye akasema hata mimi bado nikaa nangojea kulipwa, hajalipwa. Because SIDIAN Bank nayo inalipa pole pole sana juu. CHPs nao walikuwa used to pesa ikikuwa commissioned ama ikiachiliwa inakuwa dispatched mara moja, kila CHP anapata within a span of 4 to 5 hours. SIDIAN Bank from asubuhi mpaka za usiku, si kila mtu amepata pesa. And then kwa group wamemaliza na hii one term movement. And then hapo chini wameandika Sakaja ni one term. Noma sana. Like let's continue seeing whatever is going on, but hapo ndo mambo imefikia for now, and I hope the issues zitakuwa resolved after watu wamekuja pamoja wakafind a common solution to their problems. Anyways, for those who haven't been subscribing to the channel, hope you subscribe to the channel, and see you in the next video. Subscribe to the channel, like the video. If you are not able to subscribe to the channel from the link, enter YouTube direct, search the word community health promoters and then subscribe. We are on the road to 1,000 subscribers, but for now tuko 718 subscribers, so we are almost there. Continue supporting the journey. All right.